Kanuni hizi zinamtaka msimamizi msaidizi wa uchaguzi kufanya uteuzi wa wagombea leo tarehe 8 mwezi Novemba 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni. Mara baada ya uteuzi kukamilika, majina ya wagombea wenye sifa na wale ambao hawajakidhi vigezo vya kugombea yatabandikwa hadharani ili umma uweze kuyapata, wakiwemo wagombea wenyewe. Utaratibu wa kushughulikia pingamizi na rufaa. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa kanuni ya 23 ya tangazo la serikali namba 571, 572, 573, 574 na kanuni namba 22 kama nilivyotangulia kuisema ya mwaka ya namba 572, yote au zote za tarehe 12 mwezi Julai 2024 zinasema mtu yeyote aliyeomba kuteuliwa kuwa mgombea au mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi anaweza kuwasilisha pingamizi na kumwomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi uliofanyika ili amteue kuwa mgombea au atengue uteuzi anaoupinga. Pingamizi hili liweze kuwasilishwa, ni vyema likawasilishwa kwa maandishi ndani ya siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi atalishughulikia pingamizi hilo na kutoa uamuzi ndani ya siku 2 tangu alipopokea maombi husika. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni hizi, kuanzia leo tarehe 8 na kesho tarehe 9 Novemba 2024, kwa mgombea yoyote ambaye hataridhika na uamuzi wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhusu uteuzi, anapaswa kutumia nafasi ya siku hizi mbili ili malalamiko yake yaweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni hizi, ili tuwe na uchaguzi wa haki, uchaguzi wa amani, tukizingatia misingi yote ya kikatiba, misingi ya sheria, misingi ya kanuni, lakini pia miongozo kuhusu 4R ambazo zimekuwa zikiendelea kusisitizwa katika nyakati tofauti na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niendelee kwa kupongeza wagombea wote wa vyama vyote waliojitokeza katika maeneo mbalimbali nchini na wadau wengine, kwani mpaka sasa zoezi hili linakwenda vizuri. Niwaombe na kuendelea kuwasisitiza kwa yoyote mwenye changamoto kufuata sheria, kufuata taratibu, kwani sheria zetu, kanuni za uchaguzi ni rafiki na ambazo zimetoa miongozo nini cha kufanya pale ambapo kuna changamoto mbalimbali zinazoweza kuibuka katika maeneo yetu kutokana na uchaguzi huu unaoendelea.